Mimi naitwa Bihaya Hamisi Abdalla, nimekuja hapa kwenye kituo cha kujiandikisha kuhakiki taarifa zangu za kitambulisho changu cha kupigia kura ili niweze kuhakiki taarifa zangu niwe mpiga kura halali kwa uchaguzi unaokuja wa mwezi wa 10 2025, na madhumuni ya kupata kitambulisho pia, na pia nahamasisha wamama wenzangu wa wilaya hii ya Mafia pamoja na mkoa wa Pwani kwa ujumla, tuhamasike, tusikae kusubiri mpaka siku za mwisho. Tuanze leo hii tuje kujiandikisha kupiga kura ili tupate haki yetu ya msingi kupiga kura, kuchagua viongozi ambao watatuongoza vizuri.
Mimi hapa Saidi Samu Salim nimekuja hapa katika tume ya uchaguzi na nimeonana na tume ya uchaguzi, nimefanya miamala yote, nilitolewa kitambulisho changu na nimekipata, na naomba wananchi wenzangu wajitokeze kwa makundi ili kujiandikisha, wengine wajitokeze kuboresha taarifa zao kwa uchaguzi unaokuja.
Kwa jina naitwa Aziza Ali Mangosongo, mkuu wa wilaya ya Mafia. Niko hapa kwenye kituo cha uandikishaji hapa na tumekuja hapa katika shule ya msingi Kilindoni. Nipo hapa sababu mwaka ni mwaka wa uchaguzi kama ambavyo wananchi mnafahamu. Mwaka huu tuna mwaka wa uchaguzi mkuu ambapo tunakwenda kuchagua waheshimiwa madiwani, waheshimiwa wabunge pamoja na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ili kufikia zoezi la kupiga kura lazima tujiandikishe. Kwa hiyo nipo hapa leo, nimeshajiandikisha tayari, lakini vile vile nawakaribisha wananchi wote wa wilaya hii ya Mafia. Vituo kwa wilaya nzima tuna vituo 75 na vimeshafunguliwa vyote. Tunafungua kuanzia asubuhi saa mbili asubuhi mpaka saa 12 jioni. Kwa hiyo mwananchi ambaye umeshatimiza miaka 18 naomba uende ukajiandikishe. Na kwa wale ambao mwaka 2020 uchaguzi uliopita hakuwepo Mafia, lakini alikuwa amejiandikisha huko alikokuwa, naomba ufike kwenye kituo cha uandikishaji uende kuboresha taarifa zako muhimu za kupiga kura. Lakini vile vile kuna ambao wamefariki, wale pia wanarekebishwa, wanafanyiwa marekebisho kwenye daftari la kupiga kura. Lakini vile vile kuna ambao walikuwa na umri mdogo kipindi hiko 2020, labda alikuwa na miaka 17, lakini sasa hivi kishatimiza miaka kadhaa ambayo anaweza akapiga kura. Kipindi hicho alikuwa na miaka 16, lakini sasa hivi ana uwezo wa kupiga kura. Kwa hiyo niwaombe sana wale wote ambao washatimiza miaka 18 na ambao watakuja kutimiza mwezi wa 10 utakapofika watakuwa wanatimiza miaka 18. Naomba niwahamasishe, niwatie shime na hamasa wote, vijana, kina mama, wazee, wa rika zote. Naomba wote tujitokeze kwenye daftari la kujiandikisha na kuboresha taarifa zetu. Na kuwahi ni muhimu. Niwaombe, wengi wanapenda kufanya kwenye finishing. Mimi sio muumini wa kwenye finishing au muumini wa mwisho. Kwa hiyo niwaombe sana, hata msikitini huwa tunawahi swafu ya kwanza. Hata kanisani huwa tunatamani kukaa karibu na madhabahu pale. Maana kanisani wanaanza masista, wanafuata mashemasi, baada ya mashemasi sisi tunafuata. Na msikitini pia kwa wale wanaume wanapenda kuswali karibu na imamu. Safu ya kwanza wanasema pia ina grade, waliotangulia kufika, wanaofuata, kila mmoja ana ujira wake kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo na wewe kama mwananchi, kama muumini wa kanisani na msikitini, kama tunavyowahi kwenye safu kwenye msikitini na nini, basi tuwahi na hapa, tusiwe wa mwisho, tusiwe wa mwisho. Lakini pia niwaombe sana wananchi, ukisikia tangazo hili na ukisikia taarifa hii, mtaarifu na jirani yako, mwambie twende tukaboreshe daftari, twende tukaboreshe taarifa zetu. Kwa niwaombe, Kama ni wewe mume, mchukue na mke, nenda naye. Kama ni mke, mwambie mume twende. Kama ni baba, chukua na watoto vijana wako ambao washatimiza miaka 18, wahamasishe. Kama ni mama, wachukua watoto wako ambao wameshafika miaka 18, wahamasishe waje waboreshe daftari kwenye daftari la kupiga kura. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.